Mtazamaji, ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, kipengele cha JAHARA. Jina langu ni Gigi Mabula na mada katika siku hii ya leo ni manufaa ya mradi wa NORPART kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa ufupi tu, mradi huu unanufaisha nchi takribani 6 za Afrika, Tanzania ikiwemo, na lengo hasa ni kuleta ushirikiano wa kitaaluma kati ya nchi ya Norway na taasisi za elimu ya juu zilizochaguliwa katika nchi hizi 6 za Kiafrika. Na kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, kuanzia mwaka 2022 hadi hivi leo 2024, wanafunzi 13 wa ngazi ya shahada umahiri wameweza kupata nafasi ya kwenda nchini Norway kwa ajili ya programu maalum katika kile chuo cha OsloMet, kwa kirefu Oslo Metropolitan University. Na leo katika studio za Mlimani TV tunaye mmoja wa wanufaika wa mradi huo, naye ni Caroline Maleo. Karibu sana studio.
Asante sana Gigi, asante sana.
Naam. Moja kwa moja mtazamaji angependa kufahamu ulipataje fursa hii na ulienda kusoma kozi gani na kwa muda gani?
Asante sana. Fursa hii ambayo nilipata ya kwenda kusoma chuo kikuu cha OsloMet ilikuja kwa sababu nilikuwa mwanafunzi wa shahada ya umahiri katika mawasiliano kwa umma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa hapa katika shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano, ambako walihitaji wanafunzi watatu waende kuwakilisha wanafunzi wenzao. Lakini kigezo muhimu ambacho walikiangalia ni mwanafunzi ambaye watatu ambaye walimuhitaji, wawili walikwisha kuwapata, ni mtu ambaye alikuwa na background ya masomo ya uandishi wa habari. Na katika shahada yangu ya kwanza nilisoma uandishi wa habari hapa hapa. Kwa hiyo wakaangalia kigezo hicho, lakini pia kigezo cha ufaulu, na mimi nikapata nafasi na wale wenzangu wawili kwenda kusoma katika chuo hicho. Kwa kweli ilikuwa ni fursa nzuri sana na ninashukuru Mungu kwa sababu niliamua kuendelea na masomo na ndipo nilipopata nafasi hii pamoja na wenzangu wawili.
Naam, tuelezee basi kwa ufupi maandalizi ya safari yalikuwaje?
Maandalizi ya safari kwa kweli yalikuwa mazito. Ilibidi kwa sababu tunajua tunatoka Tanzania, nchi ambayo ni ya joto, Dar es Salaam hasa. Kwa hiyo ilibidi kuandaa mavazi ya joto ambayo tuliambiwa jinsi gani ambavyo mavazi gani ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo tukanunua makoti, tukanunua masweta, tukanunua mabuti, viatu ambavyo hatuvai da. Kwa hiyo kwa ajili ya kwenda kuandaa safari yetu. Lakini pia ilibidi tupate visa kwa sababu tulikuwa tunakwenda kukaa muda mrefu. Kwa hiyo ilibidi tu apply visa, tukafanya process zote. Pia ilibidi tupate insurance. Hivyo maandalizi kwa kweli yalikuwa ya namna hiyo, lakini pia sisi kama watu ambao tunamwamini Mungu ilibidi pia kuomba, ilibidi pia kujiandaa ipasavyo, kuandaa. Tunajua tunakwenda Norway, mahali ambapo teknolojia imekwenda, pia tuandae pia devices, laptop na nini kwa ajili ya kwenda huko kusoma ambako tumeaminiwa na nchi yetu na chuo chetu kwenda kusoma. Yeah.
Naam. Ulipokuwa masomoni nchini Norway ulijifunza nini hasa?
Nchini Norway tulijifunza mambo mengi, tulijifunza vitu vingi sana. Katika masomo ambayo tumejifunza kulikuwa na namna gani ambavyo unaweza kufanya habari za kiuchunguzi. Tunajua habari za kiuchunguzi ni kitu cha muhimu sana hasa kwa waandishi wa habari, na tuna waandishi wa habari wanaofanya habari za kiuchunguzi wachache sana. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa namna gani ambavyo unaweza kufanya habari hizo, na huku ukifanya habari za kiuchunguzi namna gani ambavyo unaweza kujilinda, namna gani ambavyo chombo chako cha habari husika kinapaswa kukulinda, namna gani ya kufanya wanaita cross border cooperation, mahusiano na nchi nyingine wakati unafanya hizi habari za kiuchunguzi, jinsi gani ambavyo wanaweza kukulinda, kuna vyombo gani ambavyo vinawalinda waandishi wa habari wanaofanya habari za kiuchunguzi, labda kuwaweka exile, ili mradi tu wasipatwe na madhara. Lakini pia namna gani ya kuweza kufanya habari za kimazingira, wanaita climate journalism. Yeah, namna gani ya kuweza kufanya habari hizo zinazoweza kumnufaisha msikilizaji wako, mtazamaji wako, ili mradi aweze kuchukua hatua sahihi za kulinda mazingira, za kulinda climate in general. Yeah. Lakini pia tuliweza kufundishwa masomo ya maendeleo kwenye vyombo vya habari, namna gani ambavyo tunaweza kufanya vyombo vyetu vya habari kuendelea zaidi katika teknolojia na katika Mambo maandalizi ya content na vitu kama hivyo. Lakini pia kitu ambacho tulijifunza zaidi ni namna ya kufanya tafiti kwenye vyombo vya habari ili kuweza kuboresha vyombo vya habari katika nchi zetu tunazotokea. Hicho ni kitu ambacho kwa kweli kilikuwa muhimu sana kwetu, muhimu sana kwangu binafsi, kwa sababu nadhani upeo wangu wa kufanya tafiti umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana kwa nafasi hii niliyoipata. Na yeah. Kwa hiyo mambo mengi sana tulijifunza zaidi pia kwenye masuala ya usalama wa waandishi wa habari. Namna gani ambavyo tunaweza kuwalinda waandishi wa habari kwenye dunia yetu physical world na pia kwenye dunia ya kidigitali huku ambako ndo sasa tumehamia. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi kwa kweli ambayo kwa kweli tukishare na wenzetu ni mambo ambayo yanaweza kuendelea kuleta chachu na mabadiliko makubwa katika sekta ya habari nchini kwetu.
Naam. Ni fursa gani hasa ulikutana nazo nje ya masomo ambazo zimekujenga wewe katika uwezo wako binafsi, zimekupa ujuzi binafsi na vile vile ujuzi katika taaluma ya uandishi wa habari?
Asante sana, ni swali zuri.
Naam.
Kwa kweli katika nafasi hii tuliyoipata haikuwa nafasi ya kwenda kusoma tu, lakini walitupa pia nafasi ya kuweza kufanya kazi mbalimbali, ili mradi sio tu tubaki tunasoma, lakini pia tuna practice kile ambacho tunakisoma pale nchini Norway, ambako tuliweza kupata nafasi kama nilivyosema kwamba programu hii ilibobea zaidi katika kutufundisha namna gani ya kuwa watafiti bora katika vyombo vya habari. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuwa watafiti wasaidizi katika programu mbalimbali pale chuoni, ambako tulikuwa tunaweza kufanya mambo mbalimbali ya kitafiti hasa katika programu ambazo zilikuwa pale chuoni. Kwa hiyo kwangu mimi hicho kilikuwa ni kitu kizuri sana kuweza kufanya kazi katika chuo kikuu kama mtafiti msaidizi. Lakini pia mimi binafsi nilipata nafasi ya kushiriki kuandaa mkutano mara mbili mfululizo, mkutano wa mwaka 2022 na mkutano wa mwaka 2023 wa usalama wa waandishi wa habari pale Norway, ambao ulikuwa unahusisha kuwaleta watafiti mbalimbali kutoka vyuo vikuu mbalimbali, maprofesa, madaktari kutoka nchi tofauti tofauti ambao waliweza kufika Norway katika huo mkutano. Kwa hiyo nilishiriki kuandaa kama muandaaji wa huo mkutano, lakini mkutano wa 2023 nilikuwa muongoza mada katika panel moja ambayo ilikuwa inahusisha usalama wa waandishi wa habari, namna gani ya kujilinda mtandaoni dhidi ya ukatili na mambo kama hayo. Lakini pia nilifanikiwa kuweza kuandaa mpira kwa sababu mimi nipo katika engo hiyo na tafiti yangu niliyoifanya inahusiana na usalama wa waandishi wa habari za michezo mtandaoni. Kwa hiyo niliweza kufanikiwa kuweza kuandaa Norway Cup, mpira wa Norway ambao ni mpira unaohusisha watoto chini ya miaka 18 kutoka nchi mbalimbali duniani ambao walikuja Norway. Kwa hiyo nilikuwa naandaa kwenye content, kwenye kupiga picha, kwenye kucoordinate, kwenye kufanya mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ni nafasi muhimu pamoja na mambo mengine mengi ambayo tuliyafanya, lakini pia hawakutuacha tu kuwa wanafunzi, lakini kama fursa ambazo zilikuwepo walikuwa pia wanatupatia ili tuweze kuzifanya na tukuze uwezo wetu katika yale tunayoyasomea. Yeah.
Tukiongelea nchi ya Norway, tukizungumzia au mtu yote akisikia nchi ya Norway, anafahamu ni nchi ambayo sio tu imeendelea kiuchumi bali hata kiteknolojia. Je, ni tofauti gani za kimiundombinu ulizoweza kuzibaini, tofauti za kimiundombinu kati ya nchi ya Norway na nchi yetu ya Tanzania, hasa katika kujifunza?
Asante sana. Hasa katika kujifunza kwa kweli, tukiangalia miundombinu yao kwa kweli wana maktaba nzuri sana. Wana maktaba nzuri sana. Sisemi kwamba ya kwetu ni mbaya, UDSM na sisi tuna maktaba yetu kule, lakini wana maktaba ambayo unaweza kupata vitabu vya kila aina, ukakaa maktaba ukasoma muda mrefu unaohitaji wewe, ukaenda na kompyuta yako na nini, au ukakuta kompyuta nyingine pale ukasoma kwa muda unaotaka.
Naam.
Nakumbuka tulikuwa tunaweza kutoka maktaba hata saa 5 za usiku unafanya kazi yako, kwa sababu kule hasa katika mitihani, sio mitihani ya kwenda darasani kama labda huku ambako tunaenda tunaandika. Kule tulikutana na utaratibu mwingine tofauti ambao mtihani unapewa siku 5 za kufanya, unakaa nyumbani unaandika. Kwa hiyo Unahitaji kwenda library. Kwa hiyo library ilikuwa ni mazingira ambayo yani ni mazuri kwa kweli na yanakuvutia kupenda zaidi kwenda kusoma. Lakini pia ukiangalia hata miundombinu yao ya nje, ukitoka nyumbani una calculate muda tu, labda unaona usafiri tu kwenye simu yako, unaangalia unatoka hapa dakika 20 tu nimeshafika. Yani ni exact muda ule ule umeshafika unapoenda, umeshafika library, unaweza kukomboa wakati hivyo. Lakini pia tuna internet, wifi ipo pale muda wote, inakwenda kwa kasi. Kuna library services, huduma za kimaktaba za mtandaoni ambazo mwanafunzi yoyote anaweza kuaccess kitabu chochote anachokihitaji. Hata akiwa nyumbani, wewe unahitaji tu kuingiza jina, namba yako pale na password, unaweza kupata kitabu chochote. Kwa hiyo kwa kweli ni miundombinu mizuri ambayo ilikuwa inatusaidia kwa kweli, jinsi gani ya kupata vitabu, tuendelee kusoma zaidi ili tuweze kufanikisha lengo ambalo chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam, shule ya uandishi wa habari, imetutuma kufanya. Yeah.
Naam. Tarehe 13 mwezi wa pili mwaka huu 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipata nafasi ya kufanya ziara ya kikazi nchini Norway, na siku iliyofuatia tarehe 14 aliweza kukutana na raia wa Tanzania wanaoishi kwenye huo ukanda, wanaita ukanda wa Nordic countries. Naam, wewe pia ulipata nafasi ya kuweza kuonana na Mheshimiwa Rais. Je, safari hii ya ziara hii ya rais uliipokeaje?
Kwa kweli hilo ni swali ambalo uliponiuliza umeniamsha furaha yangu.
Naam.
Mheshimiwa Rais alivyokuja, kwanza tuliposikia tu habari kwamba Mheshimiwa Rais anakuja Norway, kwa kweli binafsi yani nilikuwa na chachafya ndani yangu, natamani kumuona, yani natamani nimuone Mheshimiwa Rais, lakini sikuwa najua kama inawezekana, lakini nilikuwa natamani yani nimuone Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niliposikia kwamba anakuja, na kumbe kulikuwa tayari kuna utaratibu, Mheshimiwa Rais alikuwa ameridhia kuandaa dina kuonana na Watanzania. Kwa hiyo nikawa nasikia hizo tetesi, nikazungumza na profesa wetu chuo, nikamwambia na sisi wanafunzi tungependa kushiriki. Kwa hiyo akatuma majina yetu kule kwa Mheshimiwa Balozi Sweden. Mheshimiwa Balozi akaridhia na sisi kuweza kushiriki. Kwa hiyo ikawa ni kitu kikubwa sana ambacho kumbe Watanzania wote ambao wanatoka nchi za Nordic, Sweden, Denmark, Finland na sisi wa Norway walikuwa wanatakiwa kushiriki. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana. Mheshimiwa Rais amekuja, amekubali kuonana na Watanzania wake, kushiriki nao chakula cha jioni ambako Watanzania wanaoishi kule walikuwa na concerns zao ambazo walitaka kuzungumza kwa Mheshimiwa Rais, walipata nafasi ya kuzungumza na yeye alipata nafasi ya kuwajibu. Kwa hiyo ilikuwa ni ile moment ya kukutana na mama, umeenda ugenini alafu unakutana na mama yako. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha furaha sana. Lakini binafsi ilikuwa kitu cha furaha zaidi kwa sababu Mheshimiwa Rais alinipa zawadi nikiwakilisha wanafunzi wenzangu katika nchi za Nordic. Alinipa mfuko wenye vitu vingi, vitu vizuri kwa kweli.
Ni siri yako hiyo.
Siri yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni neema kwa kweli kukutana na amiri jeshi mkuu wa nchi akakupa zawadi ugenini, na nilikuwa sijawahi kumuona nchini kwetu. Kwa hiyo ilikuwa ni neema na bahati kubwa. Kwa hiyo kama isingekuwa nafasi hii ambayo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Shule Kuu ya Uandishi wa Habari imenipa, huenda ya, kwa hiyo ilikuwa ni bahati kubwa na tumefurahi kwa sababu hata mheshimiwa alivyokuja aliridhia kuonana na sisi. Yeah.
Lengo la huu mradi wa NORPART sio tu wanafunzi wa Tanzania kuweza kwenda nchini Norway peke yake, bali ni kubadilishana ujuzi mbalimbali, hasa kwenye taaluma hizi za uandishi wa habari. Na katika ulivyokuwepo pale nchini Norway, ni kwa namna gani ulikuwa balozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vile vile balozi wa nchi yako ya Tanzania kwa ujumla?
Okay. Swali zuri. Namna gani ambavyo niliweza kuwa balozi wa chuo changu na nchi yangu kwa ujumla? Kwanza kabisa tunajua Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinasifika kwa kutoa vichwa wanafunzi wenye akili na wenye akili sana. Kwa hiyo kufika kule pia ilikuwa ni kufanya kilichotupeleka kufanya. Kwanza kabisa ilikuwa kusoma kwa bidii, kuchangia darasani, kuzungumza, kufanya kile ambacho sifa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inajulikana kwamba ni wanafunzi ambao wanasoma kwa bidii, wanajitihada kwa kufanya kile ambacho kimetupeleka kufanya. Lakini zaidi sana kushiriki kwenye extracurriculum activities, Kulikuwa na michezo, kulikuwa na vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya kule, kujifunza culture wenzetu, lakini zaidi ni kupeleka culture yetu sisi ama namna yetu ya maisha kwa wenzetu wa kule Norway, na wao pia waweze kufahamu, kama vile ambavyo sisi tuliweza kujifunza lugha yao, kujifunza namna wanavyoishi, lakini pia kama tukiwakilisha nchi yetu na chuo chetu, tulikuwa na nafasi ya kuwajuza watu culture yetu, kuwajuza namna tunavyoishi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya gatherings ambazo tunakutana na wanafunzi wenzetu, tunakutana na Wanorway wa kule, wanafunzi wasio wanafunzi, tunawapikia ugali, tunawapikia vyakula vyetu vya Kitanzania, tunawafundisha baadhi ya maneno ya hapa na pale, mambo poa. Nakumbuka nilikuwa kwenye hiyo Norway Cup ambayo nilisema kwamba nilishiriki kuiandaa, na nikakutana na Wanorway ambao wanazungumza Kiswahili vizuri kabisa, ambao mmoja akaniambia ni daktari Zanzibar, amefanya kazi kwa muda mrefu, mwingine Arusha. Kwa hiyo na wao pia wanapenda kusikia tukiwafundisha culture yetu na vitu vyetu. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri sana ya kusema lugha yetu, kuwapa vyakula vyetu, kuvaa nguo za Kimasai tulienda nazo. Ukipita na akikuona tu, Masai, Masai, safari, safari, unajua. Yani ni ile pia kutangaza, unaendelea kutangaza nchi yako ingali upo kule. Kwa hiyo yeah, hivyo na vingine vingi. Kwa hiyo yeah, kuna maneno machache machache na wao wanayajua. Asante, mambo, karibu.
Karibu. Naam.
Yeah, lakini pia kuna wanafunzi wengine wa kule Norway ambao waliweza kuja Tanzania pia kufanya tafiti baada ya kutuona namna gani ambavyo tumekuwa na mahusiano mazuri na wao, wakapata interest ya kuja pia Tanzania, kitu ambacho wanafunzi wengi walikuwa bado wasingefikiria kuja Tanzania, lakini pia walipotuona wakapata interest ya kuja huku na kufanya tafiti zao na kurejea nchini Norway ambao walikuwa darasani kwetu. Kwa hiyo yeah.
Sawa kabisa. Ni changamoto zipi ulizozipitia na ni kwa namna gani uliweza kukabiliana na changamoto hizo?
Changamoto ambazo tumezipitia, mimi binafsi nimezipitia. Unajua umeenda ugenini, mbali na nyumbani. Sio mara yangu ya kwanza kusafiri kwenda bara la Ulaya labda, lakini hii ilikuwa ni safari ndefu ya muda mrefu zaidi tangu 2022 mpaka sasa 2024. Kwa hiyo lazima kuna kumisi nyumbani, kuna kumisi marafiki wa nyumbani, hivyo kuna kumisi familia yetu na vitu kama hivyo. Lakini
Kwa lugha ya kigeni wanasema ulipata homesickness.
homesickness, yeah. Hiyo hiyo. Kwa hiyo namna ya kukabiliana na changamoto hiyo ndo hivyo. Kuna mambo mengi sana ya kufanya, kuna michezo, kuna kazi, kuna na watu wa kule ni watu wema sana. Unajua kabla sisi hatujaondoka huku tulikuwa tuna Google, hebu kwanza nisome hiyo nchi ya Norway niione ikoje. Na kule kwenye mitandao wanasema hawa watu ni hawazungumzi na watu, wako hivi na hivi. Kwa hiyo yeah, lakini ukifika ukizungumza na watu, ni watu ambao watakujibu, wako approachable, watakusikiliza so long as wewe umeenda kuzungumza nao. Yeah, kwa sababu wanaheshimu pia privacy yako. Kwa hiyo yeah, tumecheza michezo mingi, kukimbia na nini, vitu ambavyo huku wasichana wengi hawafanyi, lakini tumefanya. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa nafasi nzuri sana.
Sawa kabisa. Caroline, ni matarajio gani uliokuwa nayo katika kuwa sehemu ya maendeleo ya tasnia ya habari nchini? Kwa maana umerejea sasa hivi nchini rasmi, je, una matarajio gani?
Swali zuri. Binafsi matarajio yangu nilionayo, kwanza kabisa nilianza niliporudi tu. Nakumbuka nilirudi Tanzania baada ya kugraduate, nilikaa kidogo miezi miwili alafu nikarudi. Usiku ambao nimerudi, nilirudi leo, samahani leo, alafu kesho yake nikaenda katika mkutano wa IAKA hapa UDSM ambako niliwasilisha tafiti yangu niliyoifanya ya usalama wa waandishi wa habari za michezo Tanzania. Kwa hiyo sikulala ule usiku. Kwa hiyo nilipofika tu nikapumzika kidogo nikaenda kuwasilisha. Kwa hiyo pia ni hatua yangu ya kwanza ambayo nimeifanya katika mkutano huo. Kwa hiyo hatua zaidi ni kushare kile kitu nilichokipata. Ni vingi tulivyojifunza ambavyo mimi naamini wanafunzi wenzangu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na penginepo, waandishi wa habari wanapaswa kuvipata hivi tulivyovipata. Kwa sababu najua mradi huu unalenga kuboresha vyombo vya habari, kuboresha sekta ya tafiti kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kile nilichojifunza sidhani kama ni napaswa tu kukaa nacho, lakini ninahitaji kukishare. Kwa hiyo yani ni hivyo, kushare nilichojifunza ili mradi wenzangu wasikie na wajue, ili tuweze kuboresha sekta ya habari. Kwa hiyo kwenye vyombo vya habari kueleza, au chuoni au mahali popote, lakini ni kushare kile nilichojifunza.
Naam, umesema vyema kabisa. Ni kwa kumalizia, ni matumaini yangu umeweza kuokota angalau maneno mawili matatu ya lugha ile ya Kinorway. Nikitaka kukwambia asante sana kwa muda wako kwa kutumia hiyo lugha, nasemaje?
Ukitaka kusema asante sana ni tusen takk. Tusen takk.
Tuseme hivyo hivyo ulivyosema. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, huyo ni Caroline Maleo ambaye ni mnufaika wa mradi wa NORPART, na hivi sasa Caroline ni mhitimu wa ile shahada umahiri wa maendeleo ya habari, na kwa hivi sasa amerejea nchini rasmi na ameweza kutuelezea mengi sana kuhusiana na mradi huu wa NORPART, ni kwa namna ipi basi aliweza kupata nafasi, changamoto alizopitia na tofauti wa kiteknolojia kati ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Norway.
Asante.
Lakini zaidi vile vile ameelezea matarajio yake katika kuwa sehemu ya maendeleo ya tasnia yetu ya habari. Hii yote inaonyesha ni kwa namna gani basi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma inatoa fursa kwa wanafunzi sio tu wakiwa ndani ya nchi hii ya Tanzania bali hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Kufikia hapo sina lingine la ziada. Jina langu ni Gigi Mabula, tuonane wakati ujao.